Kubwa vipi?
I say fresh na kwaje?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu.
Wanakuita kama nani? Wanakujua kama nani hapa mtaani?
Mimi najulikana kama Juma. Ndio.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi Yanga Afrika.
Mwananchi unaelewa.
Najua vizuri sana.
Nimekandwa jana.
Umeona leo mtani wako alichokifanya?
Mtani amefanya vizuri kwa leo. Lakini ameoga mjini haendi.
Amefanyaje?
Ameoga, ameng'aa.
Ndio.
Lakini mjini haendi.
Unamaanisha kitu gani ukizungumza?
Kwamba hivi anashindana ili kulinda nafasi yake ya pili. Ndio ninachomaanisha.
Unajua gari limewaka kwa mnyama wewe?
Yaani liwake lifanyaje, lakini nafasi yake ni ya pili.
Hawakutishi na namna ambavyo wanacheza?
Hawanitishi. Wanacheza mpira sawa, lakini sisi tuna malengo yetu.
Lakini malengo, unaona namna gani ambavyo mna struggle, wachezaji wenu wanakosa nafasi za wazi. Sasa hivi lawama mmeshushia kwa wachezaji wenu.
Katika safari yoyote lazima inakuwa na vipingamizi, itatokea kurupushani, kuanguka, lakini ukianguka unaamka, unatembea hivyo hivyo mpaka ufikie mwisho wa safari, kwa sababu ndio lengo. Lengo letu sisi ni ubingwa. Unajua katika swala la ubingwa lazima tutakutana na aina ya mpinzani tofauti tofauti, tutakutana na matokeo tofauti tofauti. Kwa hiyo matokeo ya jana tumeacha kama yalivyo, tumepoteza. Tunacho focus ni ubingwa. Focus yetu si ni ubingwa, sio kushinda mechi wala ni focus yetu si nini, ni ubingwa. Wao washinde mechi, lakini sisi tuna focus kuchukua ubingwa.
Unasema mna focus ya kuchukua ubingwa, lakini umeona mechi zenu zilizobaki ngumu. Mna mechi dhidi ya Azam, mna mechi dhidi ya TRA, mna mechi dhidi ya JKT Tanzania. Hizo hao ni vigogo, na unavyozungumzia JKT mnaenda kule Isamuhyo.
Sisi ni mabingwa wa kucheza mechi ngumu. Waulize Simba watakwambia.
Mshambuliaji Dube.
Huyo huyo mshambuliaji Dube ndio atakayefunga magoli.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Na nyinyi ndio mnasimama naye huyo huyo.
Huyo huyo Dube ndio atakayefunga magoli.
Umemwona Clatous Chota Chama, wewe kama shabiki wa Yanga, mwananchi lialia, unaweza kuzungumziaje performance aliyokuwa nayo hivi sasa?
Kiufupi, Chama kwenye ligi yetu, tukiacha ushabiki wa Simba na Yanga, tukiongelea mpira kwenye ligi yetu hakuna mchezaji kama Chama. Yaani kwenye kiwango hakuna mchezaji kama Chama. Tunaongelea mpira hapo, sio ushabiki. Lakini kwenye swala la mpira Chama yuko kwenye daraja la peke yake. Hakuna kumfananisha naye kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo kiufupi, wewe kama shabiki wa Yanga wanayemfananisha na Okello wanamkosea sana.
Ni kumkosea sana Chama. Chama huwezi kumfananisha mchezaji yoyote, sio Okello, sio Pacome, sio nani. Tunaongelea mpira. Chama kwa ardhi hii ya Tanzania hakuna mchezaji wa kufanisha naye kwenye kiwango cha mpira.
Kwa hiyo umemtia na Pacome hapo ndani.
Pacome pia namuweka humo ndani kwa sababu Pacome ni mchezaji wa moment. Anachagua mechi. Sio sawa na Chama. Chama anakupa mechi baada ya mechi. Anakupa kiwango kile kile. Akupe mechi ndogo, akupe mechi kubwa. Tofauti na Pacome. Pacome ni mchezaji ambaye anaamua kwamba leo nicheze mpira, anacheza mpira. Hapa naongelea kama mshabiki wa mpira, siongelei kama mshabiki wa Yanga.
Lakini ukija kishabiki wa Yanga sasa?
Kwenye ushabiki wa Yanga, bado siwezi kumkataa Chama kwa sababu Chama, kama unaupenda mpira, lazima umpende Chama.
Kama unaupenda mpira?
Lazima umpende Chama.
Kutokana na kile ambacho anakifanya.
Ndio. Mimi nampenda mpira. Sio kwamba napenda tu Yanga, napenda Yanga alafu napenda mpira. Kwa sababu napenda mpira, nampenda Chama. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya majukumu yake ndani ya uwanja. Baada ya hapo husikii skendo nyingine za huku nje ya uwanja, tofauti na wachezaji wetu hao wengine wakina Pacome. Wana mambo mengi sana ambayo tunayasikia, ambayo wanasababisha hadi viwango vyao vinafanyaje? Vinashuka. Kwa hiyo mimi naongelea kama mshabiki wa mpira kwamba Chama katika ardhi hii yuko peke yake.
Lawama saizi mnamzungumza sana golikipa wenu Diarra. Yanga Afrika nyinyi ndio ambaye mmetengeneza hiki, bila shaka kila kitu mlikuwa mnamtetea wachezaji wenu, lakini sasa hivi kama ameota mbao, yeye ndo anajiona mkubwa kuliko Yanga. Unaweza kuzungumziaje ile sakata la Diarra hivi sasa? Unafikiri kila ambacho alikifanya alikuwa ni sahihi?
Kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio.
Yale ni malezi ambayo sisi kama wazazi tumeyatengeneza kwa mtoto wetu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi anajiona yeye ni mkubwa kuliko timu.
Ndio.
Ila namkumbusha kwamba ile ni Yanga Afrika.
Ndio.
Akumbuke kwamba Yanga ilishawahi kutimua kikosi chote.
Chote mkafumua.
Tukafumua tukaanza upya. Kwa hiyo akumbuke kwamba ile ni Yanga Afrika.
Yeah.
Yaani ajue kabisa kwamba ni Yanga Afrika, anacheza Yanga Afrika. Hachezi Simba wala Mtibwa wala timu gani. Ile ni Yanga Afrika. Kuna timu zinazobembeleza wachezaji, sio Yanga.
Yaani hilo Diarra akae akilijua kwamba ile ni Young Africa, inaitwa Young Africa. Hilo limkae kichwani.
Lakini kwa namna fulani ukiona Simba inacheza vizuri hivi na performance mzuri hivi, wewe kama shabiki wa Yanga na ukikompare na kile ambacho anakionyesha wachezaji wako inakuuma sana.
Mimi kama mshabiki wa mpira siumii kwa sababu ninapata upinzani wa ukweli katika mpira. Huwezi ukaenda ukachukua tu ubingwa tu, yani kama vile ni ndoo ya maji kwa bwana, beba hiyo ndoo ya maji hapo uondoke, hapana. Lazima upambane na upate mtu wa kupambana naye ili ufanyaje, ili upate changamoto. Kwa hiyo hii ni changamoto. Na maana mimi hapa napata changamoto kutokana na mwenzangu anavyokuja nyuma. Kwa hiyo ni changamoto ya kimpira. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba ni changamoto. Yeye akija aje, lakini ajue kabisa kwamba nafasi yake ni ya pili. Ataitetea nafasi ya pili.
Simba huyo. Zungumza sana mashabiki wengine wa Yanga, wewe kama shabiki wa Yanga, waambie chochote ambacho unataka kuwaambia.
Mimi kama shabiki wa Yanga nawaambia mashabiki kwamba tutulie. Timu yetu bado ipo vizuri. Tutulie, huo ni upepo, upepo utapita. Ni hali halisi ya kimpira. Kwa sababu mpira una matokeo matatu. Matokeo ya jana tufanye kama vile yameshaisha. Turudi katika timu, tuungane kwa pamoja, tupambanie timu, tuchukue ubingwa. Tofauti na hapo, tunaweza tukakosa ubingwa kwa uzembe wetu sisi wenyewe.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.